Kila mmoja anajivunia hali iliyopo kwenye jiji hili la Nairobi, majuzi tu likiandaa michuano ya CHAN. Lakini awali ya yote, mara nyingi hawakutanishwi pamoja kwenye majukumu yao ya kikazi. Inapotokea basi, huwa lazima kuwe na amri kuu kutoka kwa amiri jeshi mkuu, iwekwe kwenye gazeti rasmi la serikali tukufu ya Kenya na jeshi la taifa na idara ya polisi. Harambee Stars, mwamuzi wa katikati ya uwanja Isaac Amisi akiubeba mpira ambao moja kwa moja utatumiwa kuweza kupiga shuti la kwanza la mechi. Tazama vikosi 4-3-3 Kenya Police Ndayiragije, mwalimu ambaye msimu uliopita mashabiki walisema kwamba watamjengea sanamu, lakini hadi kufikia sasa bado hatujaliona. Wanasimama pale mbele kabisa. Isaac Amisi mwamuzi, lakini mwalimu Daston Nyaudo amekuja na mfumo vile vile wa tujalie basi tuweze kuondoka na alama tatu. Daston Nyaudo anajua kwamba kikosi chake ni kichanga, naam, lakini uwepo wa Brian Birgen kama sema wanachanganya, inapigwa kwa mbali, bado iko pale pale. Edward Ondimo Omondi, Edward Omondi kwenye kijisanduku anapekecha, inaletwa ile, goalkeeper bado inaletwa, bado alikuwa amejaribu kuweza kumwekea Edward Omondi, akacheza vizuri kabisa licha shinikizo Brian Okello. Tazama tukio hili, Emilio aliweza kujipanga vizuri kabisa, Brian Emilio Okello, lakini goalkeeper pigwa. Joseph Ochieng, Paulo Okoth, Paulo Okoth anakataa Job Ochieng, Checha anaiondoa. Tazama awali waliweza kufanya makosa hapa, Brian Okoth, Paul Okoth alikuwa ameingia mzima mzima, lakini akawekewa ukigo, lakini mwisho wa siku akaguswa. Wanaingia sasa kwa Edward Omondi. Edward Omondi anakata moja, mbili, tatu, goalkeeper Rix acheza vizuri. Hii ilikuwa ni nafasi. Tazama, aliingia vizuri kwenye kijisanduku, alikuwa ashajiweka kwenye nafasi nzuri. Eustace Chasara alikuwa ashaingia, Marvin Omondi na Bwire vile vile. Goalkeeper Rix Omondi simama vizuri, inaletwa moja, kichwa kinalia toka nje ile. Wow, alipanda juu vizuri akajitwika Geoffrey Ochieng alivyoipeleka. Marvin na Bwire awali ikaletwa nzuri pembezoni kushoto, Marvin Omondi na Bwire akasema hii sisimamishi moja kwa moja on target. Goalkeeper Rex Omondi kaiweka. Boniface Muchiri anasalia kwa mchezaji ambaye yupo uwanjani ambaye ashawahi kufunga goli kwenye mechi hii. Edward Omondi yupo, Marvin na Bwire. Omondi babatiza mtu toka nje. Simama kwa uimara mzuri Edward Omondi, Marvin na Bwire, lakini wanajitahidi pakubwa hapa. Tazama babatiza mtu, simama kwa uimara mzuri Felix Otieno. Naletwa kona ile, uf. Wanashindwa kuwasiliana Brian Okoth na Charles Ouma, lakini mwisho wa siku mpira unawakataa wote wawili. Leon Levit Osiago, Brian Birgen, kipa anapiga kofi, Muchiri anakataa David Cheche Ochieng. What a chance anaionyesha Brian Birgen, anailipa tajriba vile vile David Cheche Ochieng, sehemu sahihi wakati maalum. Wanaponea mtoto wa Mama Nyamu, nyanyua uso wake, mali inaingia kwenye mguu wa mtu. Wanayo sasa vizuri kabisa. Joseph Omuse anamwacha Levit Osiago, napigwa kwa mbali, fungua akaunti hapo uwanja wa Polisi Sacco, pigwa kwa mbali, piga mbizi Job Ochieng, weka mali nje ile, on target ile, Patuliwa anakataa. Joseph Ochieng anaitoa, inatangulizwa sasa, usicheze mbali Omuse, anayo Leon Levit Osiago, Leon Levit, Leon ananyaka Job Ochieng. Hey!
Alijiweka kwenye nafasi nzuri, mazingira. Ulinzi Stars kifunga goli moja. Usiago inaletwa ile, Job Ochieng tena, huyu ni wa wapi? Anaanzia pale pale Job Ochieng, mfupi kwa kimo, mrefu kwa kuruka. Joseph Omusi alifanya kila kitu sahihi. Hii hapa ilikuwa ya maana sana, kila mmoja atampongeza Job Ochieng. Albert, mchezaji humwite Bildad Abonga. Hapa ndio sasa uwe makini sana. Polisi wanaileta ile, wana mbona mnafunga macho? David Eric Sakai alikuwa shaiachia ile, imefanyiwa kila kitu sawa, ile ilikuwa ni kusukumiza kwenye kamba tu, inakataa. Wanasema twendeni nyumbani. Ndio, heshima idumu, heshima isimame. Sare ya 7 ndani ya mechi 9 za dabi hii, sare ya 3 ya bila bila, Polisi wakiwa wenyeji. Job Ochieng amefanya kila kitu sahihi, amejituma, wamejituma. Mwisho wa siku mchezo unatamatika kutoka uwanja wa Polisi Sacco. Kenya Police 0, Ulinzi Stars 0. Masimulizi umekuwa nami nguvu mpya kaka Zema. Kwa leo nasema tamat.